السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، ikiwa tunaendelea kwa kipindi cha pili katika daura yetu, nacho ni kipindi cha hadithi, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tuliishia hadithi ya mwisho, hadithi ya makatazo kuhusiana na kunyoa nywele za kichwa baadhi na ukaziacha baadhi nyingine. Ni mamoja nywele hizo za kichwa zimenyolewa kwa mbele au kwa nyuma au upande wa kulia wa kichwa au upande wa kushoto, au zimenyolewa katikati ya kichwa. Yote hayo yanaingia katika makatazo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Leo insha Allahu taala tutaendelea na maudhui nyingine aliposema al-Allama ad-Doktor al-Waslu wal-Washmu wan-Namshu, kuunganisha nywele. Alwaslu ni kule kuunga nywele, kuunganisha nywele. Walwashmu, alwashmu ni kule kuchora tatuu maarufu hivyo. Alwashmu ni kuchora tatuu. Wanamshu, annamshu ni kule kutinda nywele, kutinda nyusi, naita hivyo. Wanamshu na kutinda nyusi. Haya ni mambo matatu ambayo al-Allama anayataja hapa ili tuifahamu hukumu ya kisheria ya mambo haya matatu. Ni ipi hukumu ya kisheria katika suala la kuunganisha nywele? Kadhalika hukumu ya kisheria katika kuchora tatuu. Kadhalika hukumu ya kisheria katika jambo la kutinda nyusi. Ni ipi hukumu ya kisheria ya mambo haya? Kisha Al-Allama akaitaja hadithi chini ya unwani hiyo, hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia katika hadithi hiyo ya Ibn Umar, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, la'ana Allahu al-wasilata wal-mustawsila wal-washimata wal-mustawshima. Ibn Umar radhiyallahu anhuma atupokelea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la'ana Allahu alwasila, Allah kamlani yule mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na yule mwenye kuunga nywele. Yani hapo kuna mtendaji na kuna mtendewa. Laana Allahu alwasila, Allah kamlani yule mwanamke mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na kamlani yule mwanamke mwenye kutaka Kuunganishwa nywele. Yani kwa maana kuna muunganishaji na kuna mwenye kuunganishwa, kuna mtendaji wa kitendo cha kuunganisha nywele, kadhalika kuna mtendewa wa kitendo hicho cha kuunganisha nywele. Wote wawili hao Allah subhanahu wa ta'ala amewalani. Laana Allahu alwasila, Allah kamlani yule mwanamke mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na yule mwenye kuunganishwa nywele. Alwasila ndiyo fa'ila, ndiyo mtendaji wa kitendo hicho, yani kwa maana yeye ndiyo mtaalamu, anamuunga mwanamke, anamuunganisha mwanamke mwenzie nywele. Walmustawsila, almustawsila ni yule mwanamke aliyetaka sasa kuunganishwa nywele, kwa maana yeye ndiye anayefanyiwa kitendo cha kuunganishwa nywele. Wote hao wawili laana za Allah subhanahu wa ta'ala ziko juu yao. Allah subhanahu wa ta'ala kawalani. Kabla ya kuendelea, tuangalieni hapo chini katika hamishi hapo nambari 1, baada ya neno lake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema walmustawsila, kuna namba 1 hapo, bila shaka mmeiona hiyo. Namba 1 anasema alwaslu. Namba 1 anasema alwaslu, waslu sha'ri bi sha'rin akhar. Alwaslu, kuunganisha, ni kule kuunganisha nywele, ni kule kuunganisha nywele na nywele zingine. Alwaslu maksudio hapo ni kule kuunganisha nywele na nywele zingine. Wayadkhulu fihi, na inaingia katika hilo la kuunganisha. Wayadkhulu fihi, na inaingia katika hilo la kuunganisha, waslu sha'ri as-sinai, kuunganisha zile nywele za kutengeneza. Wayadkhulu fihi, na inaingia katika hilo, inaingia katika hilo jina la kuunganisha nywele. Yani ukaambiwa kwamba wewe umeunganishwa nywele, umeunganisha nywele. Waslu sha'ri sinai, kule kuunganisha zile nywele za kutengeneza. Almarufu, nywele zenye kujulikana. Bilbaruka, zinajulikana kama ninyi mnavyoita huku wigi, bila shaka zifahamika hizo wigi. Kwa hivyo inaingia hukumu ya kuunganisha nywele zile mnazoziita ninyi wigi, inaingia katika hukumu hiyo. Sheikh anasema hapo wayadkhulu fihi, na inaingia katika hilo la kuunganisha nywele, waslu sha'ri sinai, kule kuunganisha nywele za kutengeneza, almaarufu bi albaruka, maarufu kwenu ninyi ni ile mnaita wigi, hiyo pia inaingia katika laana na katika makatazo hayo. Wayadkhulu fihi, Sheikh anaendelea kusema wayadkhulu fihi aidha, vile vile inaingia katika hukumu hiyo ya kuunganisha nywele. Wayadkhulu fihi aidha, vile vile inaingia katika hukumu hiyo ya kuunganisha nywele, arrumushu alistinaiya, arrumushu alistinaiya, zile kope za kutengeneza, inaingia hivyo hivyo hukumu hiyo. Tuelewana?
Kwa maana kuunga nywele kwa nywele zingine, lakini pia inaingia katika hukumu ya kuunganisha nywele, zile nywele za kutengeneza zile ambazo ninyi mwaita wigi. Lakini pia inaingia katika hukumu hiyo hukumu ya laana, kulaaniwa mwenye kufanya hivyo. Inaingia pia katika hukumu hiyo arrumushu alistinaiyati au arrumush alistinaiyatu, ni zile kope za kutengeneza, inaingia pia katika hukumu hiyo. Kwa hivyo ole wao wale dada zangu ambao wanabandika zile kope za kutengeneza, ole wao wale dada zangu ambao wanatinda nyusi, ole wao wale dada zangu ambao wanaunganisha nywele zao za asili kwa nywele zingine. Haya makatazo na hii laana ya Allah subhanahu wa ta'ala isije ikawapata wao kwa kufanya vitendo hivyo. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza laana Allahu alwasilata. Narudi juu hapo, Allah subhanahu wa ta'ala kamlani yule mwanamke mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na kamlani yule mwanamke mwenye kuunganishwa nywele. Tuendelea hapo, walwashimata walmustawshima. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah subhanahu wa ta'ala kamlani yule mwenye kuchora tatuu. Alwashima ni yule mchoraji anayefanya kile kitendo cha kuwachora wenzie tatuu. Walwashimatu, na yule mwanamke mchoraji wa tatuu. Walmustawshima, na yule mwanamke mwenye kuchorwa tatuu. Wote hao wanaingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walwashimatu, na Allah subhanahu wa ta'ala kamlani yule mwanamke mwenye kuchora tatuu. Walmustawshima, na yule mwanamke mwenye kuchorwa tatuu. Lakini hii siyo hasa kwa wanawake tu, hata wanaume, wakiwa wanaume pia wanachora hizo tatuu, basi laana hizi pia na wao pia zinawahusu. Na alwashmu, ahlul ilmi wanaeleza, wanasema gharzu ibratin fil jildi. Alwashmu ni kuingiza sindano katika kiwiliwili, thumma hashwu almawdhi'i bimaddatin yatalawwanu minha aljildu ila al-lawni al-akhdari. Kisha baada ya kuwa ashaingiza sindano katika kiwiliwili au katika ngozi, anaingiza kitu ambacho kitabadilisha rangi mpaka ikawa rangi ya kijani. Na baadhi ya ahlul ilmi wanataja kama vile wanja ukaingizwa huko kiasi kwamba ile sehemu inabadilika, inakuwa na rangi nyingine, rangi ambayo inabakia rangi hiyo haifutiki na wala haitoweki. Kwa wenye kufanya kitendo hichi, imma kuchora, yeye ndiyo mchoraji wa hiyo tatu au ndiye mwenye kuchorwa tatu, wote hawa wanaingia katika makemeo haya makali na hii laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili katika mlango huu, hadithi ya pili katika mlango huu ni hadithi ya Ibn Mas'ud kama ilivyo hapo. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lana Allahu alwashimat, Allah kawalani wale wanawake wenye kuchora tatuu, walmustawshimat, na wale wanawake wenye kuchorwa tatuu. Katika hadithi hii Ya Ibn Mas'udi, anasimulia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, la'ana Allahu alwashimat, Allah kawalani wale wanawake wenye kuchora tatuu, walmustawshimat, na wale wanawake wenye kuchorwa tatuu. Na nikasema jambo hili haliwahusu wanawake tu, hata ikiwa wanaume wanachora tatuu basi wanaingia katika laana hii. Si wanawake tu, mwenye kuchora tatuu ni mwanamme au mwanamke anaingia katika hukumu hii. Kisha Ibn Mas'udi akasema, wannamisat walmutanammisat, Allah kawalani wale wanawake wenye kutinda nyusi na wale wenye kutindwa hizo nyusi Allah kawalani pia. Wannamisat, Allah kawalani wale wanawake wenye kutinda nyusi. Walmutanammisat, na wale wanawake wenye kutindwa nyusi. Alafu wanachuoni wanaeleza kutinda nyusi, wanasema hiya allati tantif sha'r alhajib, ni yule mwanamke ambaye anaziondoa nywele za hizi nyusi, hizi nywele za nyusi anaziondoa, ima anaziondoa kwa namna yote au akazinyonyoa, akazinyofoa baadhi ya hizo nywele za nyusi akaziacha zingine, yani ikabaki moja moja hivi imesimama au mfano wake, basi huyu pia anaingia katika laana hii. Laana Allahu alwashimat, Allah kawalani wale wanawake wenye kuchora tatuu, walmustawshimat, na wale wanawake wenye kuchorwa tatuu, wannamisat, na Allah kawalani wale wanawake wenye kutinda nyusi, walmutanammisat, na wale wanawake wenye kutindwa nyusi. Wote hao ni sawa, yani mtendaji wa kitendo, yule mwenye kutenda na yule mwenye kutendewa, wote wako sawa katika laana hao. Kisha akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wama li la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nina nini mimi nisimlani yule aliyelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wamali, nina nini mimi, la al'anu, nisimlani man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yule aliyelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii ya Ibn Mas'ud hii hapo imekuja kwa ufupi, lakini ukamilifu wake hadithi hii ni kama ifuatavyo. Nitaisoma kwa kupita haraka haraka kidogo, kwa sababu hadithi ya asili hapo katika kitabu chetu imefahamika bila shaka. Inapokewa hadithi hii kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qal, la'ana Allahu alwashimat, la'ana Allahu alwashimat walmustawshimat, Allah kawalani wanawake wenye kuchora tatu na wenye kuchorwa tatu, wanamisat walmutanammisat, na Allah kawalani wale wanawake wenye kutinda nyusi na wale wanawake wenye kutindwa nyusi. Kisha kaendelea hadithi, walmutafallijati lilhusni, na wale wanawake wenye kutengeneza mianya ya meno. Mwanya ni katika meno. Walmutafallijati lilhusni, na Allah kawalani wale wanawake wenye kutengeneza mianya Ya meno. Yani mtu akajua, mwanamke akajua meno yake yamebanana, yamekutana, basi akatengeneza ule mwanya wa kutengeneza ule, basi huyu pia anaingia katika haya tunayoyazungumza. Walmutafallijati lilhusni, na wale wenye kujitengenezea mianya kwa ajili ya uzuri. Wanasema wanachuoni, na haya yanafanywa na wanawake wale watu wazima, kwa sababu binti akiwa mdogo, kibinti kikiwa kidogo hivi, basi yeye anakuwa ana mwanya, yale meno bado hayajakuwa, hayajatanuka yakabanana. Lakini mtu akishafikia utu uzima huko, yale meno yanatanuka, yanakuwa mpaka ule mwanya unajiziba. Kwa hivyo yeye akaamua sasa, kwa ajili ya kutaka uzuri, akaamua kujitengenezea mwanya katika meno yake kwa ajili ya uzuri, basi yeye anaingia katika hii laana tunayoizungumza. Almughayyirati khalqa Allah, wale wanawake wenye kubadilisha umbile la Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inaendelea kwa ukamilifu wake. Almughayirat khalqa Allahi, wale wanawake wenye kubadilisha umbile la Allah subhanahu wa ta'ala, yani umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia kwa umbile hilo. Qal Ibn Mas'ud anasimulia, anasema fabalagha dhalika imra'atan min bani Asad. Baada ya Ibn Mas'ud kuzungumza maneno haya, likamfikia hilo mwanamke mmoja katika Banu Asad. Napita kwa haraka haraka hivi ili tufikie malengo, ijulikane hadithi hii kwa ukamilifu wake. Fabalagha dhalika imra'atan min bani Asad, ikamfikia hilo lilolizungumza hilo likamfikia mwanamke mmoja katika Bani Asad. Yuqalu laha, anaitwa mwanamke huyo Ummu Yaquba, anaitwa Ummu Yaqub. Baada ya Ibn Mas'ud kuyazungumza maneno haya, ikamfikia hilo habari hiyo mwanamke mmoja katika Banu Asadi ambaye anaitwa Ummu Yaqub. Wakanat taqra alquran, wakanat taqra alqurana, na alikuwa mwanamke huyu anasoma Qur'ani, ni msomi wa Qur'ani, maana ana uwezo, anaweza kuisoma Qur'ani. Wakanat taqra alqur'ana, na alikuwa mwanamke huyu msomi wa Qur'an, yani Ummu Yaqubu huyo. Faatathu faqalat, yule mwanamke akamjia Ibn Mas'udi, yule mwanamke yani Ummu Yaqub akamjia Ibn Mas'udi akasema yule mwanamke, ma hadithun balaghani anka, nimekuja mimi, ujio wangu mimi ni ile hadithi iliyonifikia mimi kutoka kwako. Ma hadithun balaghani anka, ujio wangu mimi ni hadithi iliyonifikia mimi kutoka kwako. Annaka la'anta alwashimat walmustawshimat, kwamba wewe Ibn Mas'udi umewalani wale wanawake wenye kuchora tatuu na wale wenye kuchorwa tatuu, walmutanammisat, na umewalani wewe wale wanawake wenye kutinda nyusi, walmutafallijati lilhusni, na pia umewalani wewe wale wanawake wenye kujitengenezea mianya ya meno kwa ajili ya uzuri, almughayyirati khalqa Allahi, wenye kubadilisha umbile la Allah, umewalani wewe Ibn Mas'udi. Faqala Abdullah ibn Mas'udi akasema, wama li la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nina nini mimi nisimlani yule aliyelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa fi kitabillah, na hiyo laana iko ndani ya kitabu cha Allah.
Ibn Mas'udi amueleza Ummu Yaqubu hivyo. Faqalat almar'atu, yule mwanamke akasema, yani Ummu Yaqub akasema, laqad qara'tu ma baina lawhayi almushaf, laqad qara'tu ma baina lawhayi almushafi, kwa hakika mimi nimesoma. Yule mwanamke anamwambia Ibn Mas'udi, kwa hakika mimi nimesoma baina ya magamba mawili ya msahafu, yani kuanzia gamba la upande wa kulia mpaka lile gamba la upande wa kushoto, mimi nimesoma, yani kwa maana nimeisoma Qur'ani yote. Fama wajadtuhu, wala sijakuta hiyo laana iliyoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ya kulaaniwa wanawake wenye kuchora tatuu na wanawake wenye kuchorwa tatuu, wanawake wenye kutinda nyusi na wanawake wenye kujitengenezea mianya katika meno yao kwa ajili ya uzuri. Sijakuta hilo katika kitabu cha Allah. Mwanamke huyu amwambia Ibn Mas'udi hivyo. Faqal, Ibn Mas'udi akasema, la in kunti qara'tihi laqad wajadtihi, ikiwa kweli wewe umesoma Qur'ani basi kwa hakika umekuta hichi ninachokisema mimi. Ibn Mas'ud mwambie mwanamke yule, yani Ummu Yaqub, la in kunti qara'tihi, la in kunti qara'tihi laqad wajadtihi, ikiwa umesoma kweli wewe Qur'ani kuanzia mwanzo mwisho, basi kwa hakika umekuta wewe hichi ninachokisema. Qala Allahu azza wa jalla, Ibn Mas'ud akatoa dalili sasa kuwa asema Allah aliyetukuka. Qala Allahu azza wa jalla, asema Allah aliyetukuka, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile alichokupeni, na kile alichokupeni Mtume alayhi salatu wassalam kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile alichokukatazeni basi kiacheni, jiepusheni nacho. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile alichokupeni mtume kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile alichokukatazeni, na kile alichokukatazeni mtume basi kiacheni, komeni, kiacheni. Ibn Mas'ud akaisoma aya hiyo, kwa maana haya ninayoyasema ninayapata kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, na anayoyasema mtume alayhi salatu wassalam ni wahi, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalat almar'atu, yule mwanamke akasema, yani Ummu Yaqub. Faqalat almar'atu, akasema yule mwanamke, yani Ummu Yaqub, fa inni ara shay'an min hadha ala imra'atika al'an, hakika mimi ninaona katika haya unayosema kwa mkeo sasa hivi ninayaona haya. Kwa maana haya mambo unayosema Ibn Mas'udi kwamba Allah amemlani au mtume amemlani mwanamke mwenye kutinda nyusi, mwanamke mwenye kuunganisha nywele, mwanamke mwenye kuchora tatu na mwenye kuchora tatu, na yule mwanamke mwenye kujitengenezea mianya katika meno yake kwa ajili ya uzuri. Hakika mimi ninaona haya kwa mkeo, yani haya unayosema haya ninayaona kwa mkeo mimi. Yule mwanamke Ummu Yaqub amwambie Ibn Mas'ud hivyo, fa inni ara shay'a, mimi ninaona kitu, min hadha, katika haya unayasema haya, alamratika al'an, kwa mkeo sasa hivi mimi naona. Yani kana kwamba anataka kumwambia Ibn Mas'ud, wewe wakataza na mkeo anayo, kana kwamba anataka kumwambia hivyo. Qal, Ibn Mas'ud akasema kumwambia Ummu Yaqub, idhhabi fandhuri, nenda ukamwangalie, yani ukamwangalie mke wangu. Ibn Mas'ud akamwambia Ummu Yaqub, idhhabi fandhuri, Nenda kamuangalie huyo mke wangu. Qalat, ay qala Ibn Mas'ud anasema, qala, asema Ibn Mas'ud, fadakhalat ala imraati Abdillahi, akaingia mwanamke yule, yani Ummu Yaqub, kwa mke wa Abdillahi bin Mas'udi. Fadakhalat ala imraati Abdillahi, yule Ummu Yaqub akaingia kwa mwanamke wa Abdillahi bin Mas'ud. Falam tara shay'a, hakuona chochote. Yule mwanamke akaingia kwa mke wa Abdillahi bin Mas'udi kwenda kumtizama kwa yale madai ya kwamba mbona naona kuna jambo katika haya unayoyasema sasa hivi kwa mkeo. Abdullah akampa idhni, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu akampa idhni kwamba nenda kamwangalie. Yule mwanamke akaenda kwa Abdullah, kwa mke wa Abdullah bin Mas'ud, na wala hakuona chochote. Fajaat ilayhi faqalat, yule mwanamke akaja kwa Abdullah bin Mas'ud akasema, yani Ummu Yaqub akaja kwa mke wa Abdullah, akaja kwa Abdullah bin Mas'udi akasema, ma raaitu shay'a, sijaona chochote, sijaona chochote. Faqal Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, amma law kana dhalika, amma lingelikuwa hilo, lingekuwepo hilo, yani kwamba mke wangu ndiyo anatinda nyusi, mke wangu ndiyo kachora tatuu, au ndiyo yeye mchoraji wa hizo tatuu, mke wangu ndiyo kajitengenezea mianya ya meno kwa ajili ya uzuri. Lau kama lingelikuwepo hilo, lam nujami'ha, wala nisingeishi naye, kwa maana ningemwacha talaka. Ibn Mas'udi amueleza Ummu Yaqub, lau kana dhalika, lau kama lingelikuwepo hilo ulilolisema, lam nujami'ha, wala nisingeishi naye, kwa maana ningelimwacha talaka. Haya ni maneno katika ukamilifu wa hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo katika hizi hadithi mbili tunastafidi hapa kuwa kumbe suala la kuunganisha nywele kwa nywele zingine ni jambo halijuzu, bali ni jambo la haramu, kwa sababu kuna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo. Kadhalika suala la kuchora tatuu kwa yule mchoraji na kwa yule mwenye kuchorwa, suala hili lina laana ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, ni jambo la haram. Kadhalika jambo la kutinda nywele, kutinda zile nyusi, yule mwenye kutinda na yule mwenye kutindwa ni sawa tu, wote ni laana ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Kwa hivyo hizi hadithi mbili tujifunza haya, kwamba wanawake wa Kiislamu watakiwa wawe mbali, wajiepushe na haya mambo ya haramu katika Uislamu.